Afrika hakuna golikipa kama Pinpin, hayupo. Wana Simba kuna timu bora sana. Msiaminishe timu yetu ni mbovu. Timu yetu ni bora sana.
Nyakati ambazo unasema wewe timu yako bora, Fadlu aliwahi kusema mashabiki na waandishi wanaipamba kama Simba tayari imekamilika, lakini bado.
Isipokuwa huyo ni Fadlu, mimi ni mchambuzi wa soka. Fadlu, mimi ni mchambuzi wa soka.
Sasa Fadlu na wewe nani ana elimu ya mpira?
Unajua maana mchambuzi wa soka? Yule ni mwalimu wa kufundisha mpira, achambui soka. Kufundisha mpira, kuchambua soka vitu viwili tofauti. Mimi ni football analyst and pundit, unaelewa?
Lakini inaonekana wachezaji.
Kwa hiyo mimi nimekuambia Simba ya sasa hivi ni bora kuliko Simba msimu uliopita. Tuna timu bora, tunafungwa kwa sababu ya hujuma, sio bora, sio bovu wa timu. Tuna timu bora sana Simba. Na hichi kipindi wana Simba kwa tushambuliane, tushambulie TFF na bodi ya ligi. Ndio watuambia mpira wetu nchi hii.
Dr. Mo, unakubali yale maneno ya wachambuzi waliosema refali wa Tanzania ni Arajiga pekee?
Kabisa sisi ndio kwa na maamuzi mazuri. Leo na ndio alikuwa refari ambaye pango za Cuba kupa. Yanga wakapindua meza sababu ndio ilikuwa hawezi kupona. Hii mechi lazima wafunge. Wakaamua kutempa refari. Wametempa refari, wampanga refari ambao wanataka wao.
Vipi kama vile wanavyofanya Cairo Derby kwamba Al Ahly na Zamalek wakikutana refa anatoka taifa lingine, hii itasaidia?
Ingesaidia sana. Ingewezekana refari angetoka hata Misri au akatoka hata Uingereza. TFF na sonao. Lakini kwa marefari hawa mchongo ambao nyumba zao zinajulikana, tutafungwa kila siku.
Hata Zanzibar tu Watanzania wenzetu.
TFF wa matokeo najua mapema kabisa. Na ndio maana kuna viongozi wengi wanasema matokeo najua. Sisi Simba tunafungwa kwa hujuma, si kwa sababu ya bora au ubovu wa kikosi. Timu tunayo nzuri, isipokuwa hujuma ndio tunafungwa kabla Simba.
Asante sana Dr. Mo.
Asante.